Shabiki mmoja ambaye anayetokea nchini Kongo pale ameweza kuteka headline na mitazamo ya watu tofauti tofauti. Sasa kubwa zaidi ambalo limeweza kuchukua mtazamo tofauti ni kwamba rais wa CAF ameweza kuvutiwa naye na kuweza kupiga naye picha. Ni jambo ambalo kila mtu mmoja amebaki akishangaa, lakini ukiingia pale Morocco ni kama mshikaji kaacha historia hivi. Huyu hapa ni shabiki wa Kongo, hata ukiangalia mavazi yake amevalia kabisa kwamba hii hapa ni suti na ni kama jezi ya Kongo na ni kama bendera ya Kongo ambayo ameweza kuivalia. Sasa kuna kitu kikubwa ambacho ameweza kukionyesha ni cha kipekee sana, kitu ambacho ameweza kukionyesha cha kipekee na kimeweza kuwa na mvuto mkubwa sana kwa watu tofauti tofauti, kitu ambacho so vyepesi ama so kirahisi kukifanya, mpaka rais wa CAF yeye mwenyewe kavutiwa nacho. Mshikaji ameingia na kitu cha kipekee. Baada ya kufika pale uwanjani, aliweza kusimama peke yake ama aliweza kujitenga peke yake na kuweza kusimama ama kuganda kama sanamu. Nadhani mnajua yale masanamu ambayo waga yanaganda. Sasa mshikaji amekuwa na kipaji cha kipekee sana hichi hapa ambacho kila mtu ameweza kuvutiwa nacho. Jamaa alianza kusimama dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo na extra time ambazo ni dakika 30 ziliongezwa, mechi ambayo ilikuwa inapigwa Kongo pamoja na Algeria. Maana Kongo aliweza kupoteza mchezo ule pale goli 1-0. Algeria nadhani aliweza kushinda mechi ile pale. Sasa mshikaji kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ameweza kusimama. Hichi hapa ameweza kuonyesha kitu cha kipekee sana pale Morocco, lakini pia ameweza kuacha historia, acha historia kubwa sana pale Morocco. Lakini pia wa Morocco kadhaa wanadai kwamba aendelee kukaa pale Morocco, pia aendelee kutoa support katika timu ya Morocco. Sasa sijajua kama ataendelea kubaki pale licha ya timu yake kutolewa Kongo, kwa maana wa Morocco wanamuhitaji ili aweze kuwapa support na wenyewe kama support ambayo ameweza kuionyesha kutokea pale Kongo. Huyu mshikaji bwana, hiki kipaji nadhani ni cha kipekee sana. Sasa kabla sijaendelea, ni kuombe kitu kimoja, endelea kusalia katika BONGO MEDIA, lakini usisahau kusubscribe channel hii hapa, share na usisahau pia kucomment kutokana na mtazamo wako kwamba una mtazamo gani kuhusiana na mshikaji. Nadhani video unaziona ambazo nimeweza kukuwekea hapa na mambo ambayo anayowafanya. Sasa rais wa CAF nadhani kutakuwa na kitu ambacho ameweza kumfanyia mshikaji, ama kuna donge nono ambalo mshikaji atakuwa amelipata kutoka kwa rais wa CAF. Nadhani kukutana na rais wa CAF, kukutana na rais wa CAF na kupiga naye picha, sidhani kama ni jambo jepesi, na kuna watu wengi sana ama watu kadhaa ambao wameweza kuonyesha vitu vya kiutofauti, lakini jamaa yeye kaweza kumvutia rais na pamoja na watu wengine. Kiukweli jamaa pale Morocco amekuwa ni kivutio kikubwa sana, paka wa Morocco wanadai kwamba asiweze kuondoka, aendelee kubaki licha ya timu yake ya Kongo kuondolewa katika kwenye mashindano. Lakini pia rais wa CAF na imani kabisa kwamba mshikaji atakuwa